Yo. Umeona sasa mulo eh? Sasa nataka nikuelezee kitu ambaye hujawahi ambiwa. Leo nataka wacha niweke to unga. Nataka kukueleza kitu kwa nutrition ambaye hautawahi kufunzwa na nutritionist yeyote dunia hii ambaye amewahi kuishi, ila mie Ugaliman. Nataka kukuambia ukweli kwa machakula, na ndio maanake unaona mimi niliamua kukaa na chakula karibu, kwa sababu nilikuja nikafanya nini, nikagundua ukweli fulani ambaye hamna hata daktari mmoja anayejua, ambaye kwa siku ya leo nitashare na wewe Mungu mmoja. Kwa siku ya leo nitashare na wewe na utapenda na utanishukuru ukisema haki ya Mungu aishie milele Ugaliman, manake anatusaidia na kutupatia ukweli mtupu wa namna kuishi maisha mazuri. Ona nani, unajua ngoja nikohoe. Unaona nakohoa mbali, sio kwa chakula, si ndio? Ni vyema hivyo, au sio? Tena ni usafi, si ndio? Unajua nani, protein ni chakula aina gani? Protein chakula kama marage, naona hata nimechanganya hapa nyama, umeona? Hii ni familia ya protein, nitakueleza asili yake, sawa? Naye hii ni nyama pia ni familia ya protein. Sasa protein ina letters 7. Protein ina letters 7, yani PROTEIN, which denotes 7 years. If you eat proper protein, it adds you 7 more years to your life. Vitamin. Vitamin ni nini?
Vitamins ni vitu kama hivi, vitunguu, umeona? Vitunguu, mboga, dhania. Umeona eh? Ona nani? Ona. Na nyanya, hizi ni vitamins. Vitamins pia, the word vitamin iko na letters ngapi? It has 7 letters, which denotes 7 years. So if you eat protein and you combine with vitamins, it will give you a total number of this here. So 7 from the protein, 7 from the vitamin, you multiply, you do the multiplication, you'll get 49 years. Kwa hivyo ukitaka kuishi up to 49 years, jaribu chakula yako mingi sana inakuwa ni protein na vitamins, na mwisho ni 49 years. Tuko na carbohydrates. Carbohydrates iko na letters ngapi? Carbohydrates iko na letters 13, meaning ukikula carbohydrates utaweza kuishi miaka 15. Carbohydrates ni chakula aina gani? Vitu kama mkate, viazi, na ugali. So ukitoka hapo tunarudi nini? Tunarudi kitu ingine inajiita fats. Fats ni mafuta kama oil. Haitakikani mingi sana kwa mwili, ndio manake iko na letters 3. Kwa hivyo inakupongeza tu miaka 3 tu. Kwa hivyo haina value sana, but pia ni important kwa mwili yako kwa kazi fulani. So ukichukua 13 plus 3 years ya fats utapata, multiply utapata 39 years. 39 years plus 49 years za protein na vitamin utapata 88 years. Hivyo ndivyo unavyopata miaka mingi kwa kuishi. In general terms, eat a well balanced meal. Lazima ukuwe na vitamin, carbohydrates and fats. Sawa? Na utaweza kuishi hayo miaka tumetaja. Sawa sawa? Sasa unaona ndio hii. Vitu ni mingi na hatujamaliza. Sasa tuchonge viazi, tuchonge viazi. Sasa leo mimi ninakusihi tu mara moja, ukiweza toka tu nani saa hii, endea hizi vitu ukuje tutengeneze mulo murwa hapa saa hii, saa hii, saa hii. Mulo murwa. Umeona hiyo ni viazi, mulo murwa nani? Toka tu hata wewe. Nani? Ochongeko tu viazi. Ona bwana namna kuchonga, ona namna. Mimi nakwambia upishi nitakufunza. Ona tu bwana, ona tu bwana. Ona tu nani? Ona tu kitu tu bwana, nachonga tu. Kwa mkono tu. Vitu hizi nililearn International School ya Banda School kwenye vikao vya matakataka sawa. Naona hapa sasa kitunguu naye ndio hiyo nyama naye. Naona tu naleta tu. Naona kitu inataka kutoka hapa. Hautaamini kitu. Naona sasa. Ona sasa ile supu ambayo tuliweka Royco. Inamwaya kumwaya. Umeona sasa nimemwaya kumwa? Umeona na bado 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 bado. Ona sasa nani tena narudi pande hii. Sijawachilia ugali. Ona sasa bado tena naitandika hapa kwa kweli kwa mpigo. Ona bwana, ona nani? Ona bwana, ona nani? Ona sembe bwana, naleta kuleta na mimina. Ona bwana. Alafu sasa ona nani, ona nani? Ona nani, ona mara moja. Chakula ni dawa, ona sasa alafu naiwacha pale na nyonya nyonya mo. Na sisi tena tunaendelea hapa na kuchonga pia. Viazi, si umeona? Chonga tu pole pole, ona nani hapa bwana. Ona tu niko na bucket hapa ya matakataka siku hizi situpi. Vitu ovyo ovyo. Unajua the more years una gain unaishi, more knowledge una gain. Unapata umaarifa ama fulani na maisha inakuwa easier. Unaona easier.
and nicer. Unaona sasa? Ona tu viazi na nani? Toka tu hata wewe uende. Taka kukutengenezea mulo hapa paka utaimba haleluya. Ona bwana. Ona bwana. Sasa mumesikia protein na kuongeza miaka 7. Vitamins miaka 7, 7 times 7 hiyo ni 49. Si ni kweli? Carbohydrates iko na miaka 13. Fats miaka 3. So 13 times 3 hiyo ni ngapi? 39 years. So uchukue 49 years kutoka kwa protein na vitamins, uongeze plus 39, unaishi 88 years. Na miaka hiyo ni miaka ambaye kwa kweli umeishi sana, umekula chumvi nyingi, unastahili hata ushukuru Mungu kwa sababu hujui kama utafikisha, lakini kama utazingatia lishe bora, sharti lazima utaweza kufikisha kuona vitukuu, vitunguu na vijukuu vyako bwana. Mimi nitafikisha, nina imani na hii diet. Kila siku nawaambianga food is a miracle medicine. Toka tu nani, ona sasa nani endea. Ona unga, ona unga. Ona unga nani. Sasa wacha tuzioshe, wacha tuzioshe nani. Wacha tuzioshe mara moja, alafu tukatakate. Ni aina ya mboga tutaongezea hapo. Msinitafute mali niko, nyinyi angalieni tu pale. Namna mboga zinazidi kuiva, unaona sasa bwana. Ona nani. Ona sasa tunaongeza viazi ndani nani. Unaona sasa eh? Ona tu. Ona nani. Ona bwana, ona namna ya kukata. Naona tunaleta tu namna hiyo. Alafu naenda along the grain. Naona sina mwaika kumwaika sasa, naona. Ona sina mwaika nani. Ona tu. Naona eh? Ona bwana. Ona tu nani. Hii sasa naye pate tu sembe, unajua tata, hii ni maragwe, ile protein mara mbili. Sasa nimepiga nimejua sasa kumbe protein unaweza ishi miaka 7. Kasema acha nichukue protein ya nyama, si muona nimeweka hapa. Sasa hiyo ni saba, ni saba. Nikasema tena nichukue protein ya nini, mimi ni mjanja eh. Tena nisema nichukue protein ya maharage tena hiyo ni miaka 7. Sasa hiyo tena ni 7 times 7. Unaona sasa hiyo ni 49 years, tena inaivuruta hiyo miaka iende nini juu sana. Unaona sasa ni hii naye tumesema iko na 13 years ugali. Hii naye tumesema iko na 7 years. Unaona sasa 13 times 7, unaona sasa nimefuruta imefika mpaka 100 years. Naona nani? Ni hesabu tu unapiga tu. Sasa unaona hii sasa ichemuke bwana. Hiyo endelee kuchemu. Hii sahani naye sasa sasa. Turudi hapa kwa sembe sasa. Bado tujamaliza nani bitu. Bado tujamaliza. Kuna mulo inakuja hapo. Nataka kugeuza rangi hii supu ikuwe thick. Hii supu ya hii kitu bwana. Bas, naona sasa nani? Naona ndugu yangu sasa bwana. Naona tu. Naona eh? Sasa tuangalie hapa iko namna gani. Naona sasa tu. Hapo unajua tunataka tuponda ponde tu. Kuwe kama ujiu. Very good. Sasa tuchinje dania tu tena bwana. Hii ni part ya vitamin. Tumesema vitamin iko na miaka 13 eh? Naona vitamin ina kikula miaka 13, na ndio unaonanga hata wanyama kama iko, unaona tu ng'ombe inakula nyasi na inaishi maisha yake yote na haijaikula protein. Leo umegundua ni kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu the letter vitamin iko na miaka 7 pia.
Unaweza ishi milele na milele. Lakini sasa ikiongeza sasa na carbohydrates, wewe umemaliza kesi. Wewe sasa na Mungu karibu mnataka kucheza hapa level moja. Mmesikia vile nimesema? We, Biblia Ecclesiastes chapter 9 verse 7 nasema Mwenyezi Mungu anasema utukufu inakuja kwangu wakati unakula. Na ni kweli, kwa sababu Mwenyezi Mungu anajua kila utapata afya poa na huduma zake utaweza kueneza kwa kweli. Lakini shetani anafurahia wakati haukuli ndio afya yako iwe mbaya. Uangushe utukufu wa Mungu chini na huduma pia imwaike. Ukatae hiyo kabisa. Food is a miracle medicine. Let's eat. Let's eat tena kwa mpigo mkali. Ona nani? Sasa hapa game changer. Sasa hapa supu inakuwa thick sasa. Sasa hapa ndo ustadi wa upishi wangu unaonekana. Huko unaonekana ni kama anafanya kitu ya maana, lakini ndugu yangu sasa hata wewe tazama tu. Tazama tu, mwenye macho ambiwi tazama. Kwa mnaona kama ni mchezo mchezo. Ona. Nimeleta mulo murwa mbele yako. Sasa wacha ichemuke. Wacha ichemuke. Kitu ichemuke baya sana. Sembe naye ndio hii nani? Sembe naye. Sembe naye sasa nani ndio hii. Leta, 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 leta. Tena rivers, rivers, rivers. Naleta huko rivers. Ona sasa bwana. Ona bwana. Ona tu. Ona bwana, ona nani? Ona nani? Ona bwana. Pishi inakuwaga mzuri kwa hata kazi ngumu. Sasa hayo ndio kweli leo nimekueleza, si imekusaidia, tumesoma kitu leo eh? Sasa penda kukula sana. Ule mtu ataongelelea chakula vibaya, huyo ni saitani, muondokee, muondoka kwa huyo kabisa. Ule utasikia siku moja akizungumza ati oh, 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 unapenda kukula, huyo jua ni Satan in the making. Lucifer huyo. Huyo naye atolewe, atandikwe sana. Acha nionje hii supu nani. Sasa hata usikoroge, wacha inyonye nyonye. Inyonye nyonye moto, nyonye nyonye chumvi, ichikanyonyane ndani, si ndio? Sasa wewe toka nani sasa, hata wewe endea. Na kutarajia na ama nakutakia uishi miaka 100. Hata ukienda 200 kama konguru. Haleluya, mimi nakutakiaga tu mema. Tunajua. Asante.